Hivyo leo.
Kipi kigeni kinachokufanya wewe ushangae? Kitu gani?
Ama kweli. Shetani kama malaika leo. Kwa hiyo mao makubwa.
Makuu. Mdogo wangu hapa mjini, ukilala ukiamka, amka na wazo jipya. Umeona wazo hili la kuwa mwanafunzi hili limeniletea wanaume hivi, yaani kila ninapopita barabarani, dada njoo, wewe mwanafunzi, ni mabusu tu. Na usichokijua, wavulana wa saizi wanataka watoto wa shule, vitoto vya 2000 vinachemka bado vidogo, sio mishangazi. Unanielewa?
Ah, shogangu 2000 na ngapi?
Hayo hayakuhusu. Sawa? Haya hayakuhusu. Hii ni idea yangu. Sawa? Mjini hapa mdogo wangu, mjini. Shauri yako.
Yote 10, hata kama ndio idea.
Sasa
Siku zote shetani hawi malaika. Shetani atakuwa shetani tu, malaika atakuwa malaika.
ipo siku huyo shetani atageuka na atakuwa malaika. Mambo hubadilika.
Kwa wazo la leo.
Geuka nyuma mbele, mbele nyuma.
Haya dada, shika funguo.
Funguo tena. Ona na
Tusiulizane. Au unaniuliza mimi naenda wapi vipi? Shika funguo.
umepita.
Uona mkisi nani mshamba? Wanangu, kumbe laini za kupewa jau yani. Sasa ndo nini hivi?
Sister. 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 Awe mdada wewe. Makusudi zako. Nikwambie ni sawa. Navitoka hivi. Wakati napita hivi nashangaa mbele naona karangi kazuri. Kanameremeta hivi kanatembea hivi. Katoto kazuri, umependeza, una shape. Hey, Mungu amekubariki.
Mbona unazunguka tu? Shida yako nini mpaka umenisimamisha?
Sasa usizunguke sana sawa. Kwa nini namkupenda mimi?
Unaongea natoka moyoni au unafurahisha sura yako?
Ukweli. Yaani hiyo ni serious kabisa. Na ikiwezekana uchukue nikuweke ndani uwe mke wangu kabisa.
Okay. Sawa, nimekuelewa.
Kweli? Kama na miokota hivi dodo kwenye limti hivi. Mtikani sijui. Na miokota hapo. Jamani. Serious kabisa. Nameshukuru sana kama ndio hivyo. Jamani. Nimefurahi kiukweli, nimefurahi sana.
Ila nilikuwa na shida. Na shida ya shilingi 10,000.
Mbona sio shida 10,000? Ah, sio shida. Fanya kitu kimoja sana. Namba yako.
Nipe kwanza.
Ah, usijali, nakupa kabisa, hamna shida mbona. Wewe katoa namba yako. Nakupigia na unapatikana kabisa.
Muda wote unapatikana.
Kweli? Sana tu. Sasa usinidanganye.
Sawa, lakini ukimsikia Msukuma amefariki ni mimi nimedanganya.
Mbona mtaani kwetu kuna Wasukuma wengi sana? Kwa nini wewe?
Umeona tu Msukuma amejinyonga, ujue ni
Okay, sawa baadaye basi.
ila wasio hivi nami sina nakaenda huko huko tuongozane tu.
Eh. Sawa twende.
Samahani, unaitwa nani?
Wewe ongea shida yako nakusikia.
Sawa. Najua kama nimekupa usumbufu, lakini jinsi ulivyo, muonekano wako, najikuta ghafla tu macho yangu, moyo wangu umetokea kuvutiwa sana na wewe. Kama utojali,
Hata unijui, tumeonana tu hapa. Sawa.
unajua Mungu akitaka kukupa kitu kizuri hawezi akakuandikia barua. Kwa hiyo unaweza kuona mimi nikawa jambo zuri kwako. Mwanamke mzuri kama wewe unatakiwa uwe na watu kama sisi. Kwa hiyo ondoa shaka, mimi niko kwa ajili yako. Andika. Wewe nini bwana, njoo wewe. Nini bwana ndugu yangu? Kwa kabisa mzee wangu.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda kabisa.
Eh?
Mambo yanakwenda.
Vipi rafiki? Mbona siku mbili sijakuona maanake?
Tupo bwana, mambo yetu, si unajua?
Hatari.
Acha.
Vipi? Karibu.
Nimeshakaribia. Bana, nimekuja tena. Usinichoke.
Mimi sikuchoki wewe kijana wangu bwana.
Sawa sawa.
Usiwe na wasiwasi.
Bana, kama unavyojua zile biashara zetu. Leo nimekuja, lakini leo nataka iliyokuwa kali zaidi kupita ile dawa ya mwanzo.
Ile vipi ile? Umeona mwenyewe?
Ila iko vizuri.
Eh?
Basi sawa mzee wangu. Mimi naomba unifanyie hivyo maana
Ngoja nikuchukulie nayo akiba.
sawa.
Mambo yako nayapenda, tunaheshimiana kama siku ile pale, siku ile bila wewe kule ningelala kule ni maubao. Leo kazi leo. Bana hii. Mwanangu. Huko bana ndo nakupa hii.
Naenda kupiga pasi zangu za ushindi.
Wewe ndio kuja kuniambia mwenyewe.
Goli naliona.
Haya.
Sasa mimi nakwenda bwana.
Safi. Haya bwana, asante bwana. Haya kijana wangu.
Mzee wangu. Shikamoo.
Baraba. Vipi?
Umerudi muda sana?
Nimerudi muda mrefu sana. Unajua nilivyoondoka asubuhi wewe ulikuwa bado unalala.
Ni kweli.
Nimeenda shamba nimerudi na nimerudi zamani sana mpaka nimepumzika pumzika kidogo.
Kweli kwa sababu asubuhi kuna mission nilikuwa naifukuzia hivi. Na hapa yenyewe bado sijakamilisha. Inabidi niende hivi.
Haya sasa.
Kwa hiyo hapa nilikuja kukucheki kama upo.
Nakuwa nisharudi baba, nisharudi baba. Nimerudi muda mrefu.
Basi poa.
Haya, asante mwanangu.
Poa.
Hey, dada, hivi ni shemeji sijui akupi hela.
Shemeji mashemeji.
Ndio hao. Naona hutaki kukoma.
Sema shemeji inamaanisha mmoja. Nao wengi.
Basi nikutafutie.
Acha tu mdogo wangu.
Nikutafutie basi. Kama hawakupi hela.
Sina hivyo. Mimi nashukuru. Asante sana kwa machambo yako. Nashukuru. Lakini mimi ndo ninayekulisha kwa mwenyewe unaenda huko unarudi kapuku una hata mia. Wewe unakwenda huko unarudi na nini?
Mkufu kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu. Narudisha kisasi tena.
Yamekuwa hayo. Ukujibu tena kisasi. Mimi sijakurudishia kisasi bwana. Sawa. Mimi nimeongea tu kawaida mdogo wangu.
Mbona ndugu yako? Kulikoni mwenzetu? Mbona hivyo hai hai? Kuna nini?
Kwa hiyo unamaanisha ulichokifanya uelewe, si ndio?
Nimefanya nini?
Wewe ndio ulionipa line?
Ndo nimekugea. Kuna nini kwani?
Yaani inafika hatua mabasha yako ananipigia mimi simu. Na sio kunipigia tu. Wananikisi. Wanamaanisha nini?
Mungu wangu. Ushaanza kuchangamka tena. Kwa hiyo ulitakaje? Kama vipi basi nirudishie hiyo laini.
Yaani nimezalilishwa alafu nikurudishie laini, yani kinyonge yani. Oa. Mimi sipo hivyo mwanangu. Laini bado na matumizi nayo. Na siwezi nikakurudishia. Sema baridi kwa sababu familia inaisha kifamilia familia. Vipi mazingira ndio mnaandaa? Hapo vipi babu, mbona unacheka cheka muda wote?
Jamani, nisicheke tena. Si umepigwa busu? Bado kuitwa geto.
Oa.
Wewe ndugu yangu nayababua.
Kakangu, tuache na hizo mada. Tembele ndo hilo, ugali sasa hivi unaiva. Subiri tule ugali.
Macho macho tutaumana.
Macho macho vipi? Hapa ndo kwenu utarudi tu. Nimechoka bwana. Kila siku utakaa chooni.
Unajua nini mpenzi wangu? Yaani hichi tunachokifanya hapa ni kitu kikubwa sana kwenye mapenzi yetu. Kwa sababu sio kila siku tukutane labda ndani au nyumbani. Kuna muda inatakiwa tukutane sehemu kama hizi. Yaani kuna muda ukikaa unakumbuka kwa na mpenzi wangu sehemu fulani. Kwa hiyo inaongeza kitu kwenye mahusiano.
Huku Mungu wewe waone.
Ndio hao umbu sasa. Watakufanya unikumbuke.
Alafu kingine nitamani siku moja uje nyumbani umuone dada yangu.
Yaani siku mbili hizi kwa kifupi kazi zimenibana sana.
Nipe hata wiki hivi nitakuwa nimemaliza shughuli zangu, alafu nitakuja nyumbani.
Kweli.
Kweli, kwa nini kudanganya?
Vipi mwenzetu? Mbona kama askari?
Ah, au sio? Yaani kwa hiyo wewe iko unachokifanya unaona vizuri kabisa, ni umepatia mwanangu.
Cha ajabu kipi hapa mimi nimekifanya?
Unakaa vichochoroni wakati gesti zipo, yani oa, unazingua mwanangu, unazingua kicha wangu.
Hivi wewe, kwa nini tunapenda kuharibiana siku? Kila sehemu unataka kunifuatilia mimi. Wewe mwendawazimu.
Mimi mwenda azimu dakika mwisho nini? Oa sister, nisikilize. Sawa, hizo nyenjo mnazopita hizo mnakosea wanangu, mnanizalilisha sana. Sasa usi mchumba kabisa Zuchu.
Koma we! Koma! Umesikia eh? Tusiharibiane siku. Tena jiheshimu. Mchumba umeona mchumba wako huyu? Wewe vipi?
Afu unasemaje wewe? Oh, sister. Yote hayo unataka wewe mwanangu. Sasa sikiliza kodi hizo. Tutaumana tu mimi na wewe macho macho.